Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi Diamond yuko kule Dubai katika ziara yake ya muziki, na tumeona ameelekea kule kwa ajili ya kuweza kufanya mambo fulani hivi ya muziki, ikiwemo kufanya shows katika miji mikubwa pale Dubai, lakini pia tunaona ameambatana na timu yake. Sasa kitu ambacho kimeonekana, kumekuwepo na vita ya chini kwa chini kati ya Tanasha pamoja na Zari, ambapo tunaona Zari sasa hivi anajiita pasta. Ni kwamba kuna ushindani ambao inaonekana kati ya Tanasha pamoja na Zari. Sasa unaambiwa hivi ni kwamba Tanasha inawezekana kabisa kwamba akaweza kumpeleka mtoto wake kule Dubai. Iko hivi ni kwamba Diamond Platnumz tangu aondoke nchini kuelekea kule Marekani, na tunaona hapa katikati tunaona familia yake iliyopo kule 254 nchini Kenya. Tunaona kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, na pia kuna mazungumzo ambapo tunaona Diamond kuna mawasiliano ya hapa na pale, amekuwa akiwasiliana na Diamond kuhusiana na familia yake hiyo, huku akiwa anamuulizia mtoto wake Naseeb Junior. Sasa basi ni kwamba inasemekana kwamba Diamond ameweza kumuita Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya vitu fulani na pia kuweza kumuinvite kule Dubai na pia waweze kula bata kama zamani. Lakini pia inasemekana kwamba Diamond hakuna kitu ambacho anakiheshimu kama mwanaye Naseeb Junior. Unaambiwa kwamba amemuita Naseeb Junior ili waweze kukaa chini pamoja na mama yake na kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuishi kama zamani. Hapo nyuma kuna story ambayo niweza kukuletea kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuombwa kuweza kufanya kazi na Diamond, na pia inaonekana kuna mazungumzo ambayo ukiachilia mbali na hilo, mazungumzo mengine ambayo ni ya kifamilia zaidi. Sasa kwa kuwa Tanasha alikataa kuwa video vixen, basi kuna namna ambavyo Diamond ameamua kufikiria ni namna gani anaweza kumuinua Tanasha Donna Oketch kuweza pia kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake, nazungumzia Naseeb Junior, anaweza kuishi katika mazingira mazuri, lakini pia kukubaliana kwamba sasa hivi tufanyaje, kwa sababu tunaona ni kama Tanasha ana beep kidogo kuweza kumstua Diamond kwamba inawezekana akampeleka mtoto wake kule Dubai, au sio? Kumpeleka mtoto wake kule, no, kumpeleka mtoto wake kule Belgium. Belgium ni kwa bibi yake Naseeb Junior ambako yuko mama yake Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona ni kama familia hii inawezekana kabisa ikaweza kumchukua Naseeb Junior na pia kuweza kumpeleka kule Belgium, kwa sababu kule Ubelgiji ndiko nyumbani kwa kina Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa tunaona mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha kwamba alimpeleka kamrudisha, lakini sasa inasemekana kwamba kuna mipango mingine ambayo iliweza kufanyika mpaka akaweza kumrudisha NJ. Na tunaona sasa ni kwamba Tanasha ameamua kufanya vitu hivyo ili kwa ajili ya kuweza kuwa peace na pia kuweza kuhakikisha kwamba hapo baadaye mambo mengine yanakuwa kama kawaida, japo mambo yamekuwa ya siri sana, wamekuwa wakiwasiliana na uwezi amini Diamond anaongea na baby mama wote ambapo tunaona kama Hamisa, Zari pamoja na Tanasha, wote hao huwa anaongea nao kupitia simu yake, na pia huwa hapendi sana mambo yake kuyaweka katika social media. Hata watu wake wa karibu kuna mambo mengine wanakuwa hawayafahamu. Sasa kule Dubai tunaona kuna shows za kibabe ambazo zimeweza kufanyika, lakini pia tunaona anatafuta connection na washikaji tofauti tofauti kule Dubai na kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake za kuweza kupeleka mziki wetu wa Bongo Flava kimataifa, au sio? Sasa basi ni kwamba Diamond ni kwamba ameweza kumuita Tanasha Donna kule pamoja na mwanae, hivyo kuweza kuzungumzia ni jinsi gani wanaweza kukaa chini na pia kuweza kuelewana kwamba kuhusu kumlea mtoto wao, kwa sababu tunaona baada tu ya Tanasha kuondoka kwa Diamond hakuweza kurudi nyuma na hajaweza kugeuza shingo nyuma, bali ameamua kufocus na maisha yake na pia akaamua kumwachia Mungu na pia kuweza kupambana mwenyewe na pia pasipo kutegemea msaada wowote kutoka kwa Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kufocus na muziki. Unaambiwa Alikuwa anapigwa vita sana na familia ya Diamond kuhusiana na kujihusisha na masuala ya muziki, bali yeye anatakiwa ajihusishe na mambo ya familia zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kumfanya Tanashadonna Oketch kuona kama wamemdharau na pia kwamba wamemshushia hadhi, kwa sababu yeye anatamani siku moja awe mwanamuziki, na kweli aliweza kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo sasa ukiachilia mbali na migogoro hiyo, pia tunaona uhusiano wake yeye pamoja na mama yake Diamond ambaye anazungumzia Mama Dangote hauko vizuri kabisa. Mama Dangote sasa hivi tunaona ameegemea upande mmoja, naona ameegemea kwa Zari sana, na ndio maana tunaona hata Hamisa Mobetto na Mama Dangote hawapatani kwa sababu kwa hiyo kuona Mama Dangote kuona kwamba hana mahusiano mazuri na Hamisa Mobetto, ni kwamba ana mahusiano mazuri na Zari. Kwa hiyo urafiki uliopo kati ya Zari pamoja na Mama Dangote ni urafiki ambao unafanya kuwa na gepu kubwa sana kati ya Tanasha pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona urafiki uliopo kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto unachagiza kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba mahusiano yeye pamoja na Diamond yaweze kuzorota. Kwa hiyo tunaona hapa pande zote nne zimekaba kweli kweli, tunaona. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hivi Diamond pamoja na Tanasha ni kama Tanasha ni kama anafuatwa na familia hii na kuweza kuombwa kama anaweza kuangalia mustakabali wa baadaye kuhusiana na familia yao, kwa sababu tunaona Diamond kisa cha yeye kumwomba Tanasha kuwa video vixen ni kama bado anatamani kuwa karibu na Tanashadonna Oketch, na huo ulikuwa ni mtego kwa Tanashadonna Oketch ili aweze kurudiana na Simba. Simba wakati anamuita Tanasha aliona ni kitu easy sana kipindi cha nyuma, na kweli Tanasha akaitikia wito, lakini sasa Diamond akaamua sasa ajaribu kwa mara nyingine kuweza kumwomba Tanasha awepo katika moja ya kazi yake, na Tanasha akakataa. Alikataa kwa sababu aliona kuna watu wengi wana maneno mengi na mwisho wa siku isije kaleta picha mbaya. Kwa hiyo yeye Diamond connection yake pamoja na Tanasha inahusu mtoto tu ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hiyo kama endapo Diamond ataweza kumuita Tanashadonna Oketch pale Dubai, basi ni kwa sababu tu ya mtoto, kwa sababu tunajua katika miji ambayo ya starehe duniani ambayo inavutia sana na watu huwa wanapenda kutembelea ni pamoja na Dubai, ambako ndio Diamond anakufanya show, na hakuna mtu ambaye apafahamu Dubai, kwa sababu Dubai ni sehemu ambako kuna mandhari nzuri na pia kuna hoteli zenye hadhi ya nyota kama zote, au sio? Kwa hiyo kuwepo tu pale Diamond pia iliwezekana mmoja bibi mama wake kuweza kuelekea pale kwa ajili ya kuweza kula bata, na unajua kabisa kwamba Simba pesa sio tatizo. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.